Haya, thamini na kutambua wengine. Kiongozi lazima wathamini watu na kuwatambua wengine kwamba na wao wapo. Kama ni viongozi, tambua thamani ya viongozi wenzako. Ndivyo watumishi wa Bwana. Jambo lingine, kuwa na bidii kujenga mahusiano na watu wengine. Viongozi tuwe na bidii ya kujenga mahusiano. Sawa? Hata huko mtaani tukajenga mahusiano na watu mazuri. Nenda kashiriki misiba ya watu, japokuwa sio kila msiba. Sawa? Kama kuna baadhi ya sherehe, nenda kashiriki baadhi ya sherehe, sio kila sherehe. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Usije ukajitenga sasa tangu mimi nilikuwa ni wa kiroho, ni wa kiroho tu. Tuko duniani hapa. Shirikiana na wengine. Unanielewa? Hata kama wajaokoka ameukaribisha, nenda kama kiongozi uliokoka wasaidie wale watu. Usijitenge nao. Maana wengine akishaokoka nafikiri ambao hawajaokoka hawafai, wana unajisi, watamtia nuksi. Una uchanga wa kiroho ndani yako. Paulo akasema tusipowafika sina atakayewafikia. Kwa lazima wafikie hata kama watu hawajaokoka. Jamani, Bwana apewe sifa. Haleluya. Sifa nyingine lazima kwa kiongozi. Tuko sifa ngapi? Haya, inayofuata. Kuwa na mtazamo chanya. Kiongozi lazima kuwa na mtazamo chanya. Sawa? Yaani usio unaangalia majaribu tu. Unanielewa? Hata ndani ya kanisa unaangalia matatizo tu, matatizo tu, matatizo tu. Saa nyingine akili yako ibadilike. Anza kuona vitu katika positive, in a positive way, katika mtazamo wa chanya. Unanielewa? Na mkumbuka Joshua alipotuma kwenda kule nani, kwenda kuangalia nchi ya Kanaani. Nakumbuka waliporudi na lile kundi wakasema, ndugu Musa, kule tumeyakuta Magirigashi na Waiti na Waamori na majitu yanakula watu. Tulipojitizama tukawa kama vipanzi, wote wakanywea. Israeli wakasema, Musa, tunakutwanga mawe hapa, hatuendi. Akainuka Joshua akasema, no, pamoja na jinsi walivyo watakuwa chakula chetu. Ndivyo kiongozi anatakiwa kuwa. Unanielewa? Kiongozi unanielewa? Kwa lazima kiongozi uwe na mtazamo chanya katika changamoto hasa zikiinuka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haya. Jambo lingine, kuwa mfano bora wa kuigwa. Kiongozi kuwa na mfano bora wa kuigwa, si ndivyo? Wa kwanza kufika kanisani, wa mwisho kuondoka, lakini pia unakuwa ni mtoaji kuliko watu wote kiongozi. Unanielewa? Watu wanaangalia kiongozi anafanyaje. Tunasema sadaka, kiongozi toa sadaka. Tunasema kwenye ujenzi kiongozi upo. Tunasema kiongozi unakuwa ni mstari wa kwanza kwa kila kitu. Unatangulia mbele. Kanisa, mnanielewa? Tunaposema kwenye semina kama hizi viongozi mnakuja wote, asibaki hata mmoja. Watu wanaangalia kule. Hivi unajisikiaje kiongozi tuna semina kama hii, alafu namkuta kiongozi yuko pale, sijui kama anachunga ng'ombe au sijui anafanya nini. Je, washirika akiona wanaojifunza nini pale? Ah, kama mzee kanisa hajaenda hata mimi siendi. Umeona hiyo point ilivyokaa kushoto eh? Bwana asifiwe sana. Kwa kiongozi lazima mfano bora wa kuigwa. Kiongozi kuwa msikilizaji zaidi kuliko kuongea. Kuwa msikilizaji zaidi kuliko kuongea. Jamani, Bwana apewe sifa. Wapendwa, mnanielewa? Tuna midomo mingapi? Tuna masikio mangapi? Manake ni Mungu aliweka hiyo kitu kwa kiongozi, tusikilize sana, tuongee machache. Ndio maana mdomo mmoja na masikio mawili. Au kuna mtu mwenye midomo miwili? Itakuwa ni maajabu, si ndio? Maana yake ni kwamba tusikilize sana. Kiongozi lazima unaweza kusikiliza sana. Na hasa kama unafanya counseling, mtu anakuja kukueleza shida, katikati ya mazungumzo unamkatisha. Msikilize mpaka mwisho, ndio utamsaidia mtu. Tunanielewa? Yaani kiongozi lazima una uwezo huo. Umeenda kutatua makosa, watu wamegombana, wamepigana. Usiwe ndio msemaji mkubwa katikati ya wale watu. Labda ni wanandoa wamefarakana, unatuma mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, hebu nenda kawasikiliza wale. Nenda kawe msikilizaji sana, sio msemaji sana. Alafu unaenda kuonaga wewe kwenye kwaya wewe una kidomodomo sana wewe. Alafu mume wake yuko pale, unategemea nini pale ukitoka hapo? Ugomvi unaingia na family. Mbona hata mzee wako wa kanisa amesema, mimi ndio maana mimi nasemaga, ndio maana nakubutuaga mimi. Si mzee wa kanisa kalalisha kwamba ni msemaji. Unakuwa msikilizaji. Anaongea mpaka anafika mwisho, na wewe mpaka mwisho. Alafu na kwa maneno machache ya kujenga. Unanielewa?
Kwa kiongozi lazima uwe ni mtu ambaye unasikiliza sana kuliko kuongea. Sawa sawa. Kataa moyo, Kataa moyo wa jiwe kutokubadilika. Maana kuna watu wabadilikagi. Kataa moyo wa jiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, usiwe na roho za masababu sababu kiongozi. Sawa? Njoo kwenye ibada naumwa tumbo, njoo kwenye ibada nimesafiri, njoo kwenye ibada, yani una masababu yasiyoisha. Kiongozi usiwe na masababu sababu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Leo tunakwenda kufyeka shamba la kanisa, mimi mguu nauma. Leo si mimi tumbo linauma. Yaani wewe ukosagi sababu. Kiongozi utakiwi kuwa na roho za masababu sababu. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Haya, jambo lingine, tekeleza maagizo uliopewa na kiongozi wako. Mchungaji akikupa agizo, lazima ukawe ni mtekelezaji. Sawa? Mchungaji ametoa maagizo, wewe ni mtekelezaji, sio kwenda kuyanyumbulisha maagizo. Unapewa maagizo ili naona unakaa unaanza kuweka maagizo juu ya maagizo. Hapana, tekeleza kile ambacho umeelekezwa kama kiongozi kukifanya. Hivi inaeleweka watumishi wa Mungu? Kabisa kabisa. Mama, unanielewa pale nyuma? Kaa vizuri basi kwenye kiti. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, uvaaji wa kiongozi unafaa kuwa wa stara. Uvaaji. Napongeza hapa, mnavaa vizuri kabisa, jipigie makofi katika jina la Yesu. Na wana praise mnavaa vizuri. Kuna sehemu naenda. Sema tuvae nguo ndefu, si ndivyo wakina mama eh? Unakuta kashona kanguo kameshuka hivi chwa, kalipofika kakabinuka kidogo hivi, alafu kakamshwa chwa. Akitembea mstari wa nyumba ya ndani inaonekana kiongozi huyu. Vijana amevaa kasuruali kamembana, unafika tufikiri kavaa na mafuta, mpaka akitembea unaona kigingi kwamba hiki alikuwa anapandaga milima zamani. Wewe ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Kwa kina mama unavaa eleni kubwa kama za Kimasai kwamba ndio urembo. Wewe ni kiongozi, unatakiwa uvae eleni ambayo hata kama kuna huduma haitakuzuia. Hivi kwa mfano muombea mtu na eleni yako ni kubwa imekaa namna, akikamata akavuta pale. Bwana asifiwe sana. Na kufundisha, kuna siku nja kufundisha hata dressing code ya kitumishi unapokwenda kumtumikia Mungu. Kuna namna ya uvaaji wake. Sawa? Hawa hasa kwa kina mama. Na Mungu atusaidie, wakina baba sio sana. Mama, unavaa nguo, ni kweli Mungu alikupa shape. Kweli tunakubali shape unao. Lakini sasa ile shape hilo umelivalia nguo ukitembea kabisa tunaona kushoto kulia, kushoto kulia. Sinaeleweka hapo watumishi wa Mungu? Lazima uvaaji uwe star. Bwana asifiwe sana. Napenda tunaelewana. Hata ukipaka wanja, unapaka wanja mpaka inakuja hadi huku. Hapa mko vizuri. Nimewakagua mko vizuri. Mimi sina aibu ningewaambia kwamba badilisha hii kitu wewe. Lakini hapa mko vizuri. Na sehemu nakwenda, hey, ukiambia huyu ndiye mzee wa kanisa, unasema kama mzee wa kanisa yuko hivi, basi mama mchungaji kaza anayo. Ndio binadamu sisi wanaume tulivyoumbwa. Ukiona vitu macho yanapitaga tu. Sasa unakuta mzee wa kanisa alafu unaenda kubeba kikapu cha sadaka. Umeelewa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uvaaji kwa kiongozi, hata ukiwa mtaani huko. Sawa? Usiende kuvaa kanguo kamekubana sana. Vaa nguo inayokupa uhuru. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Utaweza kuwa unamwakilisha Kristo vizuri. Jambo lingine, kiongozi upaswi kutafuta mapungufu hasa ya mchungaji wako.
Sifa ya kiongozi, usiwe ni mtu wa kutafuta mapungufu ya mchungaji wako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunaelewana? Kiongozi upasi kutafuta mapungufu ya mchungaji wako. Unajua Mungu akituita tuko tofauti eh? Sawa eh? Unaweza kukuta mchungaji ana kasauti kadogo, alafu maviongozi ana misauti mikubwa. Sasa unaweza kusema hiyo namba ngapi mchungaji anayo sauti? Kasauti kadogo. Alafu cheki sasa lishemasi. Haleluya. Hata kama ana kasauti kadogo, ndiye mchungaji wako alivyo. Heshimu. Tunanielewa? Usitafute mapungufu ya mchungaji wako. Sema amina. Jambo lingine la mwisho la 21 kama sikosei. La ngapi hapo? Haya. Kiongozi lazima azae. Hii ndio pointi ya mwisho hapo, nataka leo niishie hapo. Kiongozi lazima kuzaa. Si ndio 20 we? Hiyo 19 ambayo nimesema. Asi moja tumemisi wapi? Haya, kiongozi lazima uzae. Sawa eh? Sio kuzaa watoto wa kiroho wa mwilini hao. Kiongozi lazima ulete washirika kanisani. Mzee wa kanisa, tangu umeokoa na muda gani hapa kanisani hapa? Umeleta washirika wangapi? Barikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mama, na muda gani kanisani? Wewe pale nyuma. Mwaka mmoja. Umeleta washirika wangapi? Mmoja. Ongeza bidii. Bwana asifiwe sana. Lazima kila mtu ambaye ni kiongozi alete washirika kanisani, azae. Unajua niko nafanya hivi? Unapandikiza roho yako ndani ya watu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini inaonyesha roho yako imeambatana na maono ya madhabahu. Kiongozi ambaye azai anadumaza huduma. Unanielewa eh? Kwa lazima kiongozi ulete washirika kanisani. Mchungaji wangu, dakika ngapi zimebaki? Bado 17. Haya. Taisha nadhani kwenye hizi hapa 15 nyingine. Sifa za kiongozi aliyemshiba mchungaji wake. Hii nitaka niipitie. Sio za nani sana, lakini ni za muhimu ukawa nazo kama kiongozi. Sifa za kiongozi aliyemshiba mchungaji wake. Yaani hapa naomba mnisikilize kuliko siku zote. Ziko 18 kumbe sio 15. Tutaishia hapo. Bwana asifiwe. Sifa ya kwanza ya mtu aliyemshiba mchungaji wake, kiongozi, mzee wa kanisa, shemasi, mwenyekiti akina mama, sijui ni nani ndani ya kanisa, as long as ni kiongozi aliyemshiba mchungaji wake. Sifa ya kwanza, kumtaja mchungaji wake kwenye mambo mazuri. Kumtaja mchungaji wake. Bwana asifiwe sana. Simesikia hapa mimi nimeshamtaja askofu si mara ngapi tangu nimekuja hapa. Nimemshiba. Unaelewa? Sasa kuna watu wanaweza kusema, yani mimi mchungaji wangu Mwamposa. Mwamposa si mnamsikia? Na mtu mmoja akakaa kanisani kwake, mchungaji wangu mimi ni nani yule wa Arusha, yule nabii mkubwa yule anajiita hivi. Na ni mshirika ndani ya kanisa. Sema ngo kwangu ningemtimulia mbali niende kwa mchungaji wake. Kwa kiongozi umtaja mchungaji wake kwenye mambo mazuri. Hata mifano unatolea mchungaji wako. Yaani mchungaji wetu. Yaani hili mchungaji wetu. Yaani hili mchungaji wetu. Kwenye mambo mazuri unamtaja mchungaji wako. Bwana asifiwe sana. Pongeni mkono mnaye. Jamani, haleluya.
Amen.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako usoni. Usimsemeshe chochote. Wewe muangalie tu usoni kwake. Usimsemeshe kitu. Mbona unacheka? Wewe muangalie. Usimsemeshe kitu, muangalie tu. Kwa nini mwambie kwa nini unatabasamu sasa? Muulize kwa nini unatabasamu? Wala siwe sana. Kama akatabasamu, hebu mpe 5 za Roho Mtakatifu. Mwambie safi sana umetabasamu uko vizuri kiroho. Kuna mwingine ukimwangalia ana kazi ya sura tu. Nafikiri imegombana. Bwana asifiwe sana. Haya, tuendelee. Sifa inayofuata, anapofundisha umtaja mchungaji wake mara nyingi.
Aliyemshiba mchungaji wake anapopewa kipindi kufundisha, katikati ya mafundisho umtaja mchungaji wake mara nyingi. Sawa? Huyo ni kiongozi aliyemshiba mchungaji. Jambo la pili, la tatu, kiongozi aliyemshiba mchungaji wake sio kituo cha kupokea maneno maneno yanayomsemea vibaya mchungaji wake. Sio wa kupokea maneno maneno yanayomsema vibaya mchungaji wake. Jambo linalofuata, chochote afanyacho hufanya kwa niaba ya mchungaji wake, hasa cha kiroho. Mchungaji ama kiongozi aliyemshiba mchungaji wake, hata akienda kutembelea mshirika, hata kama hajatumwa, anasema mchungaji amenituma nije nikusalimie. Mnanisikia? Usije ukaenda kumtembelea mshirika ukasema nimekuja nikusalimie tu. Mwambie mchungaji amenituma nije nikusalimie. Na ukitoka hapo unampa taarifa mchungaji wako, leo nilienda kumsalimia fulani, nimekuta ni mzima, anaendelea vizuri. Bwana apewe sifa. Kwamba unachokifanya unamwakilisha nani? Mchungaji wako. Sawa? Nipunguze speed. Twende. Haya. Hufurahia mchungaji wake anapofanikiwa. Kiongozi anayempenda mchungaji wake hufurahia kuona mchungaji wake kafanikiwa. Sawa? Kuna baadhi ya viongozi mchungaji akifanikiwa kunaanza kuinuka majungu. Lakini hapa msije mkafanya hivyo, sawa? Mchungaji akifanikiwa mkasikia kajenga gorofa, furahia pamoja na yeye, sawa sawa. Mkasikia sio kaongeza magari matatu, la kwake, na la baba na la watoto kuendea shule, furahia, sawa? Naanza kusema hey, mchungaji naye jamani, hata tukumbuki sisi. Ah, ni yeye, na wewe pambane tafute vya kwako. Jambo lingine, umheshimu mwenza ama mwenza wa mchungaji wake. Sio baba yuko hapa eh? Msimheshimu mama peke yake, na baba lazima aheshimike. Unanisikia? Unanisikia? Yes, kwa hiyo lazima umheshimu baba yetu hapa kwa sababu na yeye ni mchungaji. Sawa? Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, hawezi kufanya huduma pasipo kumtaarifu mchungaji wake. Hasa wainjilisti hapa mtakapochipukia. Huwezi kufanya huduma pasipo kumpa taarifa mchungaji wako. Unanielewa eh? Leo nataka nikahubiri njia panda, taarifa mchungaji awe nayo mapema. Leo nataka nikaende kushuhudia, taarifa mchungaji awe nayo. Usifanye huduma pasipo kumpa taarifa mchungaji wako. Sawa sawa eh? Jambo lingine, humpa zawadi mchungaji wake. Humpa zawadi mchungaji wake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Viongozi si mko hapa eh? Jamani, tunampaka zawadi mchungaji wetu eti, si ndio? Kwa mimi mbona sizielewi? Mchungaji ninaandika, haya maliza kuandika na kusubiri sasa uniambie. Zawadi maisha alitaka kwa mchungaji. Kama tunampenda mchungaji, Mungu akaupenda ulimwengu akatoa. Ibrahimu akampenda Mungu akatoa. Au unampenda mchungaji wako, zawadi gani umekumpa? Ni wazee wa kanisa. Namalizi kuandika. Ni wazee nyinyi. Unampaka mchungaji zawadi. Imam. Kisha kumpa zawadi mchungaji. Tangu mbingu imekuwepo. Eti mzee wa kanisa kumpa zawadi mchungaji. Mzee wa kanisa shampa zawadi mchungaji. Hamna. Aha. Huyu ndo amalizi kuandika kabisa. Shamaliza kuandika. Shampa zawadi mchungaji. Eh? Bado jambo. Ila mpango upo. Kabisa. Hawanielewi. Eti mwenyekiti, zawadi kwa mama pale vipi? Kama wamama mkasema mama tumeamua leo wax ya Kigoma mchungaji.
Hamna. Ni wajumbe mnasemaje? Mashemasi vipi mzee? Shamkumbukaga pale walao hata kasuti fulani fulani. Mfanye mpende mchungaji wetu hapa. Ukipenda unafanya nini? Toa. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Eh? Kwa hiyo tuanze kuleta zawadi kwa watumishi wa Mungu kama tunawapenda kweli. Sawa sawa. Basi hata vocha. Unamwona tuma tu. Bwana asifiwe sana. Haya, jambo lingine, kuridhika na nafasi aliyopewa na mchungaji wake. Sawa eh? Mchungaji amekufanya kuwa shemasi, unaridhika na nafasi. So unataka kuwa mzee wa kanisa kati nafasi yako ni ushemasi. Uridhika na nafasi aliyopewa na mchungaji wake. Sifa nyingine, umlinda mchungaji wake. Kiongozi anayempenda mchungaji wake ni mlinzi wake. Sawa eh? Sawa watumishi wa Bwana. Jambo lingine, umshirikisha mchungaji wake mipango yake yote ya maana. Sawa eh? Unapompenda mchungaji wako utamshirikisha na mambo yako. Ni sawa sawa. Sio nakuja kumshirikisha baada ya mambo ya kuharibika. Mwanzoni kabla ya kuanza. Jamani, wangapi mna mipango mwaka huu? Mipango yenu si kujenga, kununua viwanja, kulima, kusafiri, kuoa, kuolewa. Ni mipango. Mikono juu. Mwenye mipango. Eh? Hai. Wangapi mmeshaenda kumshirikisha mchungaji mipango yenu kwamba mchungaji, nina mpango mkakati kabambe, mwaka huu lazima kieleweke. Kama sijaoa, kama sijaolewa, kama sijajenga, mwaka huu nataka kuwa na milioni 10 kwenye akaunti yangu, nataka nikalime mashamba. Mchungaji, nimekuja na kushirikisha mipango. Mkono juu. Hamshirikishi. Hasa anaombea nini sasa? Faida ya kumshirikisha, atabeba jambo lako. Mwanze kumshirikisha. Sawa sawa, tumisha Bwana. Mshirikishage mchungaji wenu mipango yenu yote. Sawa, tumisha Bwana. Jambo lingine, kila jema alilojifanyia upenda na mchungaji wake afanyiwe. Sawa eh? Kama ana jambo amejifanyia yeye, anatamata mchungaji wake kumfanyia jambo hilo. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Lakini jambo lingine huambatana na mchungaji wake. Sawa eh? Watumishi wa Mungu, tujifunze kuambatana na mchungaji wetu. Sawa eh? Bwana asifiwe sana. Roho ya kuambatana. Kama viongozi tujifunze kuambatana na mchungaji wetu. Ni yule mwanamke nani? Naomi na nani? Kwa Naomi na nani wale ambatana wale? Kumbusha haraka haraka. Lutu. Wakaambatana, akasema watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wangu atakuwa Mungu wangu, utakapokufa wewe nitakufa mimi. Si ndivyo? Roho ya kuambatana. Kwa kanisa lazima, ama viongozi, tujifunze kuambatana na mchungaji wetu. Sawa? Utambua na kuheshimu kauli ya mwisho ya mchungaji wake. Bwana asifiwe sana. Nadhani tukipata wakati mwingine tutakuja kushirikishana. Kuna sifa, labda niongeze sifa moja hapo. Kiongozi aliyemshiba mchungaji wake huandika notes mchungaji wake anapofundisha. Nimalize hizi mbili za mwisho, kwamba kiongozi aliyemshiba mchungaji wake huwa anaandika notes zake. Sawa eh? Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukiona mchungaji unahubiri alafu katikati ya viongozi mmoja kiongozi aandiki, alama nyekundu inaanza kuingia. Unaelewa? Kama andiki basi arekodi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kiongozi lazima uandike notes za mchungaji wako. Lakini pointi ya mwisho ya kumalizia nayo, kiongozi anatakiwa kusema amina wakati mchungaji wake anapoweka utuo wa sentence yake. Unaelewa? Kiongozi asiyesema amina, ndani mwako umeshaingia roho ya uasi. Unaelewa? Bwana asifiwe sana. Kiongozi lazima kusema amina, maana yake na iwe. Unaelewa?
Mchungaji anahubiri watu wamemtolea macho hivi jamani. Haleluya. Bwana asifiwe, watu wamemtolea macho tu. Kiongozi lazima useme amina ili inahamasisha hata na watu wengine. Unaelewa? Haleluya. Amina. Oh, tukufu kwa Bwana. Na kanisa inafanya nini? Kabisa ana masweba yake, kabisa ana masweba yake, asikii wala elewi lolote. Hilo ni tatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa hayo machache ambayo tumeyatumia leo tuishie hapo, lakini siku zingine nikipata kanema yako mengine mengi ambayo nimeacha tuongeza kujifunza, muda hujatosha kwa sababu tuna semina inaendelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi wamepata kakitu walao kakutusaidia kama viongozi? Ha? Kwa sababu muda utoshi, nitamani tungefanya ka discussion kidogo, lakini muda utoshi, tuishie hapa. Natamani tumshukuru Mungu. Kila mmoja amshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amepokea na ameelewa. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine nikipata neema tutakuja kufundisha viongozi kama viongozi. Tupate walau siku mbili tujifunze. Chuma unoa chuma, si ndivyo? Hebu simama kwa dakika chache, mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeelewa, kwa jinsi ambavyo umepokea. Hebu mshukuru Mungu wetu kwa imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinulia heshima. Asante Bwana kwa ajili ya ili somo la uongozi ambalo Baba tumekuwa nalo. Tunalibariki, tunalitukuza, tunalimidi jina lako. Asante kwa sababu ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Asante kwa kibali chako ambacho Bwana umetupa hata siku ya leo. Tumekaa mahali hapa tumejifunza kwa neema na kwa mkono wako. Jina lako libarikiwe, jina lako limidiwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja mmoja wetu. Asante kwa ajili ya kila kiongozi amepokea haya. Baba tusaidie haya ambayo tumeyapokea yakajenge mioyo yetu na tukayatendee kazi katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Bwana, tusaidie Mfalme, tupe neema, tupe hekima, tupe maarifa, tupe kutamba, tupe kuelewa, tukatekeleze haya. Neema yako na nguvu yako pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Piga Mungu makofi na Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu mchungaji wetu. Wakati mchungaji anakaribia, hebu tupige makofi makubwa kwa ajili yake.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Mwenye masikio ya kusikilia amefanya nini? Amesikia jamani. Ni mambo mazuri yanayoleta afya, si ndio? Yanaleta afya kabisa. Mimi nadhani tukomee hapo leo, alafu tupate muda wa mapumziko mafupi pamoja na chakula, alafu turudi. Jamani, hili ni jembe kweli kweli. Eh? Hatari sana. Nilikuwa sijai kumsikia kabisa. Kwaga namuona tu hivyo hivyo. Nakutana tu kwenye vikao hivyo hivyo. Kumbe kuna hazina kubwa imestirika humo ndani. I say. Mungu aendelee kukuzidisha sana, maana ukiinuliwa na mimi nitasogea hapo nyuma. Panda juu zaidi, nenda mbele sana, na sisi tusogee hapo. Bwana asifiwe sana. Natumai wala ambao tupo hapa tumepokea kitu, wala ambao hawapo nendeni mkawacheulie, mwambie kwa kweli mmepitwa vitu vya maana. Ndio maana nawaambiaga mimi, ukiitwa sehemu nenda tu, ujue kuna kitu tu pale. Uweze ukaitwa bure. Bwana abariki sana watu wa Senta Madushi. Mmejitahidi sana. Watu wanatoka kule kwa baiskeli, watu wengine wanatoka tu pale kwa mguu, ameshindwa kufika. Lakini kuna watu wana shauku na kiu ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana jamani. Mbarikiwe sana jamani, mchungaji pamoja na mzee wa kanisa pamoja na mama hapo. Mungu awainue sana katika huduma. Na nyinyi wote ambao mmekuja, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuniheshimisha pia. Kuaibika mbele ya mgeni ni vibaya sana, eti. Bora uaibike tu ukiwa mwenyewe na watoto wako, lakini ukiaibishwa mbele ya mgeni, naita viongozi wanakuja wanne, ilikuwa ni aibu, lakini angalau umeleta ladha. Tuwahi jioni, waambie na wengine waje, watu wote. Jioni tunaendelea na semina yetu saa 9 kamili. Mimi nadhani tutapata muda. Yaani tutapata muda tu amalizie hizo sifa ambazo zimetajwa hapo, si ndio? Naweza ikawa kesho asubuhi tukutane saa 1, saa 2 sisi mpaka saa 3, saa 1 anaweza akamalizia. Saa 3 kamili tunaendelea semina ya watu wote, si ndio jamani?